Hii ndo sehemu pekee ambayo unapata habari na stori kali zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Zedee Media. Asante sana kwamba tayari umesubscribe channel hii, lakini kama bado hujafanya hivyo, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification. Na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kinoma noma. Tufollow sisi katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Zedee Media. Bwana, tunafahamu kwamba kwa sasa stori kubwa ambayo inazidi kutrend katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Diamond pamoja na Zari the Boss Lady kwa kile ambacho kwa sasa wamekipanga. Diamond pamoja na Zari the Boss Lady kwa sasa wana mipango mikubwa sana, kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Bi Sandra juzi kati aliweza kufunguka makubwa kuhusiana na Diamond kuweza kumtolea mahari Zari the Boss Lady. Sio kitu cha kushangaza kwa sababu ni watu ambao wanaonyesha kwamba wanapendana na ni watu ambao mara nyingi wamekuwa wakionyesha mapenzi live live, kama jinsi ambavyo tuliona juzi kati hapa Diamond akiwa yuko kule Afrika Kusini kwa familia yake hiyo, tulishuhudia mapenzi makubwa ambayo Diamond alionyesha kwa Zari the Boss Lady. Kwa hivyo hii inatosha kabisa kuonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond, au sio? Pia hii ni furaha kubwa sana kwa mashabiki zake, lakini pia furaha kubwa kwa watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan. Tunafahamu kwa muda mrefu Tiffah amekuwa akilia na kutamani kuona kwamba baba anakuwa karibu yake, na ni kitu kizuri sana ambacho amekifanya, kwa sababu mara nyingi anaonyesha upendo mkubwa sana kwa baba yake mzazi ambaye ni mzee mzima Diamond. Kwa sasa Diamond bwana anafululiza safari za kuelekea kule Afrika Kusini. Hiyo imemfanya Tiffah kutulia kwa sasa, hali kama jinsi ambavyo ilikuwa hapo mwanzo. Mwanzo alikuwa analia kwamba amemisi baba yake, anatamani kuwa karibu na baba yake na vitu kama hizo, lakini kwa sasa tunashuhudia kwamba tayari kuna ukaribu mkubwa sana wa mzee mzima Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Kipindi kile Tiffah akiwa analia ndo kipindi ambapo kulikuwa na mgogoro wa Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond. Mahusiano yao yalikuwa na mgogoro mkubwa sana, lakini kwa sasa mambo ni fresh, mambo ni fire ile kinoma noma, kwa sababu Diamond hana mtu ambaye kwa sasa anamsumbua sumbua. Kipindi kile Diamond alikuwa na mahusiano na watu tofauti kama vile Hamisa Mobetto, Tanasha Donna, lakini kwa sasa wawili hawa wanaonyesha kwamba kila mmoja ana mahusiano yake. Kama Hamisa Mobetto kwa sasa inaonekana kabisa kwamba ame move on, hayupo tena na mzee mzima Diamond, kwa sababu ameanza kuonyesha mahusiano yake mengine, kama jinsi ambavyo tunafahamu kwa sasa story nzima ambayo ina trend ni kuhusiana na yeye kuwa karibu sana na msanii maarufu sana duniani Rick Ross, tajiri huyu, au sio? Na ni kitu ambacho ni kizuri sana. Lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna pia inaonekana kabisa kwamba ana mchumba kwa sasa, na mipango yake ya kufunga ndoa pia itatangazwa hivi karibuni, kama jinsi ambavyo mwenyewe aliweza kuzungumza. Na wasanii hawa wanazungumza kupitia mitandao yao ya kijamii. Unakuta ameposti kwenye Insta story yake kuhusiana na matamanio yake ya kuolewa. Mara moja kabisa tunafahamu tu kwamba kuna kitu ambacho yeye amekilenga. Zari the Boss Lady bwana, siku ya leo ameposti kwenye Insta story yake video fulani hivi pamoja na picha inayoandikwa kwamba maisha mazuri ni yale ambayo unaishi karibu sana na mtu ambaye unampenda, lakini pia mtu ambaye inaonyesha kabisa kwamba ana malengo mazuri sana na familia yako na vitu kama hizo. Yaani kwamba anamaanisha kwamba apate mtu ambaye ametulia, mtu ambaye atamlea yeye na familia yake, watoto wake na vitu kama hizo. Na kitu ambacho Diamond amekifanya ni kitu kizuri sana, kwa sababu watoto ambao Zari the Boss Lady nao ni watano, lakini kwa upande wake amechukulia kama ni watoto wake. Hii ni hatua ya kwanza ya kuwa mwanaume wa kweli, kwa sababu kama unampenda mtu huwezi kuangalia kwamba wapi alitoka na vitu kama hizo. Ndio jinsi ambavyo ilivyo bwana. Ukimpenda mtu usiangalie historia yake ya nyuma, kwa sababu hutapata hata nafasi ya kuweza kuwa naye tena, kwa sababu utagundua vitu vingi sana ambavyo havitakupendeza. Kwa hivyo ukishampenda mtu basi usiangalie na kujaji kwamba hapo nyuma ilikuwaje, ikapita hivi na hivi. Hapana, hebu endelea pale ambapo wewe umekutana naye. Ndio kitu ambacho Diamond amekifanya, kwa sababu alipokutana na Zari the Boss Lady alimkuta tayari na watoto watatu, kwa hivyo akaamua kuwa naye hivyo hivyo, kwa maana kwamba ni upendo wa kweli ile kinoma noma. Kwa sasa ndo story kubwa ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii Ndoa ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikisubiriwa, kwa sasa inaonekana kabisa kwamba mipango iko mbioni kati ya Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond. Ijapokuwa ni ngumu sana watu wengi kuamini, lakini hivyo ndivyo jinsi ambavyo ilivyo, kwa sababu hata swala la wao kurudiana, kuna baadhi ya watu ambao pia walikuwa hawaamini kwamba Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond wana uwezo kurudiana tena na kuwa kama jinsi ambavyo ilikuwa hapo mwanzo. Bwana Bisandwa anakuambia kwamba anampenda sana mtoto wake ambaye ni mzee mzima Diamond. Kwa hivyo lazima Diamond pia awe na mtu ambaye anapendwa sana, yani awe ni mtu ambaye anapendwa sana. Kwa hivyo tukiangalia kwa watu ambao Diamond aliwahi kutoka nao, hamna mwanamke mwingine ambaye anampenda Diamond kama Zari the Boss Lady. Licha ya changamoto mbalimbali ambazo wamezipitia kwa pamoja, tumeshuhudia wakiwa wanazungumzwa vibaya sana katika mitandao ya kijamii, lakini Zari the Boss Lady ameonyesha ukakamavu na ukomavu wa hali ya juu, kwa maana kwamba haangalii kwamba mtu fulani anazungumza nini, anachokiangalia ni jinsi ambavyo atadumisha upendo kwa mtu ambaye yeye anampenda na vitu kama hizo. Kuna kitu cha kujifunza hapa kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu ingekuwa ni wanawake wa kibongobongo, siwazungumzii vibaya, lakini kungekuwa kumechimbika hapa, yani kwamba muone mwanamume wako amezaa na mwanamke mwingine, tena sio mwanamke mmoja, ni wanawake wawili, hapo kutakuwa na changamoto kubwa sana, hamna kuelewana, miaka nenda miaka rudi. Lakini ameonyesha kwa ukomavu mkubwa wa akili, ndio maana mpaka sasa tunamuona na ukaribu mkubwa sana na mzee mzima Diamond. Mfano tu ni kwa Hamisa Mobetto, hakuweza kuvumilia baada ya kuona kwamba Diamond ana familia yake, lakini pia ana mtoto mwingine na Tanasha Donna, kwa hivyo hakuweza kuvumilia. Hivyo hivyo pia kwa Tanasha Donna hakuweza kuvumilia, lakini Zari the Boss Lady alionyesha ukomavu mkubwa sana wa akili, ndio maana mpaka sasa tunashuhudia kwamba ana ukaribu mkubwa na mzee mzima Diamond. Haijalishi kwamba ni kweli wanaoana au vipi, lakini kwa ukaribu wao ambao wanao unatosha tu kudhibitisha kwamba hapa kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond. Ndio maana sisi kama Zedee Media tutakuletea story hizi kiundani zaidi ili uweze kufahamu kwa undani kuhusiana na haya ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii, kwamba kwa sasa ukaribu ambao upo kati ya Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond, lazima kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja. That's why tumeshuhudia baadhi ya picha mbalimbali, lakini pia Zari the Boss Lady kuonyesha kwamba ana matamanio makubwa sana ya kuwa na mwanaume ambaye anaipenda familia yake, lakini pia ambaye atampenda yeye na kumpa furaha siku zote za maisha yake. Na huyo mwanaume sio mwingine bali ni mzee mzima Diamond. Kwa sasa inaonyesha kabisa kwamba ametulia, haonyeshi makeke yake kama jinsi ambavyo ilikuwa hapo mwanzo kwamba utamsikia akiwa na mtu fulani mara hivi na hivi. Kwa sasa ametulia, ndo kitu ambacho anakipenda sana bibie Zari the Boss Lady. Zarina Hassan, mwanadada ambaye kwa sasa anafanya vizuri sana katika mambo ya mitindo, lakini pia anafuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Hasikilizi kwamba watu wanazungumza nini katika mitandao ya kijamii, lakini kwa upande wake yeye anaona kabisa kwamba ni sawa kuwa na mzee mzima Diamond na vitu kama hivyo. Licha ya maneno mengi sana ambayo yanazungumziwa katika mitandao ya kijamii, lakini yeye anaonyesha ukomavu mkubwa sana, kwa maana kwamba amezoea kila kitu, hawezi kupanic wala kuonyesha kwamba anamchukia mzee mzima Diamond na vitu kama hizo. Kama jinsi ambavyo Mange Kimambi amekuwa akizungumza katika mitandao ya kijamii, lakini Zari the Boss Lady amekuwa kimya wala hamjibu. Sio kwamba hasikii, lakini naona kabisa kwamba hamna haja ya kumjibu mtu ambaye anajua kabisa siwezi kumwacha mzee mzima Diamond Platnumz. Mzee bwana, haya ndo mapenzi bwana, mtu akupende, akuheshimu, na pia ikiwa ipo changamoto basi atulie na wewe muweze kuitatua hiyo changamoto, wala sio kukuacha mwenyewe upambane na vitu kama hizo. Kwa hivyo habari njema kwa mashabiki ambao wanamshabikia sana Zari the Boss Lady ni kwamba kwa sasa kuna habari nzuri kwamba ukaribu wao unaelekea pazuri, huenda ikafungwa ndoa hivi karibuni, mambo mahari yafanyike na vitu kama hizo. Bwana, katika hilo una maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, kwamba tayari umesubscribe channel, asante sana, lakini kama bado haifanya hivyo, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako andika subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa ile kinoma noma.